Habari za muda huu jamani.
Habari za muda huu ya huyu niambie.
Okay, habari za muda huu jamani, ndugu wa Tanzania, vyombo vya habari vyote ambavyo viko mbele yetu hapa. Mimi naitwa Bin Malik Anania, maarufu kama Anania Junior. Mimi ni artist manager kutoka THT, lakini leo hii niko hapa kupitia Anania Junior Empire ambayo for the first time leo hii namtambulisha msanii wangu ambaye anaitwa Richard Jonas Kijalu, lakini jina lake la kutafutia ugali anaitwa Richardson. Na Richardson amefanya ngoma kwa mara ya kwanza inaitwa Nakupenda Sana, akiwa amemshirikisha mama yetu mkongwe Malkia Mipasho, mama yetu Khadija Kopa. Mamangu pia nikushukuru sana kwa uwepo wako, umekuwa unanisupport tangu pale mwanzo nilipokupa wazo hili mpaka tukafanikisha, mpaka tumeweza kumaliza leo hii hapa. Na basi nichukue muda huu kwa kuweza kwanza kumtambulisha yeye mwenyewe Richardson aweze kuongea mawili matatu, na nyinyi pia wanahabari, kama mtakuwa muna lolote lile la kuweza kumuuliza, lakini msimpige maswali mengi kwa sababu kijana bado ndio kwanza ameingia kwenye game. Kwa mengine nitakuwa napambana nayo mimi hapa.
Sio
Karibu Richardson.
Asante sana. Ya, kwa majina naitwa Richard Jonas Kijalu, ni msanii ambaye nakuja kufanya kitu. Na cha pili kabisa ningependa kuwashukuru media zote zilizoweza kufika hapa. Maana mmeacha vitu vyenu vingi sana. Wengine kwa kazi hapa wameziacha kwa ajili ya kuja hii tukio. So mimi nimeweza kutoa ngoma hivi karibuni ambayo inaitwa Nampenda Sana, ambayo nimefanya mimi na Bi Khadija. Ngoma imechukiwa na Bwana Jose. Pia nilikuwa napenda kushukuru na kuomba Tanzania waweze kutusupport katika kazi zetu, kwa sababu tumekuja kufanya muziki, hatujaja kutania. Tunataka tuende mbele kwa ajili ya kufanya kazi nzuri, tuweze kupata kipato, tuweze kusaidiana na vijana wenzetu kwa mtaani, unajua. Ya, na pongezi zangu zingine ziende kwa mamangu Khadija, maana hakunipa changamoto kubwa sana katika kufanya naye kazi. Maana hii ni biashara. Kwa pongezi zangu zote ziende kwa Bibi Khadija Kopa hapa. Okay, pia kama naye yake ya kusema anaweza kusema.
Aya, mimi sina la kusema kwa upande wangu, ila nashukuru kwa vijana wangu hawa kwa kuamua kunichagua mimi. Mimi hii ni kazi yangu na nimezoea kuwasaidia vijana, hata wasanii wakubwa nimezoea kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nawasaidia tu vijana, maana malipo nikiwaambia nilipe malipo ninayotaka mimi itakuwa matatizo. Ndio kwanza wanaanza vijana hawa, na wasanii mara nyingi tunasaidiana, lakini hawa ndio kwanza wanaanza kutoka na nalipa kwa kiasi kile ambacho ninachowaambia kidogo, wananilipa. Unajua mwanzo ni mgumu, ndio kwanza anaanza, ameanza kiasi kivizuri, lakini akiendelea kufanya kwa zaidi anaweza kufanya vizuri zaidi. Nishawahi kufanya nyimbo na Mwasiti, lakini bado nilisikia tu siku moja mguu la DJ, lakini sijasikia kuitoa. Nimeshafanya nyimbo na Mwasiti, lakini na hawa wengine naona hawanifuati. Hawa ndio wanaonifuata. Na wasanii wengine nimefanya fanya nao nyimbo wakati wote, nadhani zinaweza zikatoka. Nimefanya na Nuhu, nimefanya na Kasimu, nimefanya na kijana mmoja anaitwa Brian, sijui ndo Brian, Bright.
Bright. Yeah.
Kwa hiyo wanaonifuata ndio nimefanya nao, huwezi kumlazimisha kila mtu si anafanya na kile kitu anachokipenda. Kweli kabisa.
Mimi nachoomba kwa mashabiki zangu wote waweze kunipokea. So, kwa maana mimi ni msanii kama wasanii wengine waweze kunipokea na kuniamini. Ndipo taamini kazi zangu ndio nitakavyozidi kufanya kazi nzuri. Na naamini ni mwanzo mzuri. Sio kwamba eti nasema msanii ndo anaanza, mimi sianzi bana. Mimi nafanya muziki. Na naamini muziki ndio kila kitu kwangu. Utanifikisha sehemu ambayo nataka. Sasa endapo nikiwa sisapotiwi, ambapo inanivunja moyo, lakini kazi nzuri inaongea kikweli.